Kusalimu kwa jina takatifu la Mfalme Zumaridi, mamlaka Bwana Mungu chini ya jua. Mtazamaji wa ZumaridiNews TV, leo ikiwa ni Oktoba ya 19 siku ya Alhamisi mwaka wa 2017, ambapo tunakwenda kuadhimisha siku ambayo Mfalme Zumaridi, mamlaka Bwana Mungu chini ya jua, alipata kuzaliwa, ikiwa hata siku ya leo ametimiza miaka 35 tangu alipotoka katika tumbo la Ushindi Metusela. Na hapa niko na mama mzazi wa Mfalme Zumaridi ambaye ni Ushindi Metusela, ambaye tutakwenda kuzungumza naye mawili matatu, nini ambacho anakifurahia siku ya leo, nini ambacho anakikumbuka katika siku ya leo, hususan siku ambayo Mfalme Zumaridi, mamlaka Bwana Mungu chini ya jua, alizaliwa tarehe kama ya leo mwaka wa 1982, tarehe kama ya leo. Atukuzwe nuru Mfalme Zumaridi.
Amina, mtumishi wa Mungu.
Amina. Mtumishi wa Mungu Ushindi Metusela, wewe ndiye mama mzazi wa Mfalme Zumaridi, umetuzalia mfalme ambaye ametukomboa, ametutoa kwenye shida mbalimbali na ambao hawajakombolewa wanazidi kukombolewa siku hadi siku. Ni nini ambacho siku ya leo katika roho yako unajivunia, unajisikiaje kwamba wewe umemzaa mtu ambaye Mungu kaweka makao ndani yake na kisha wanadamu wanaahirisha kazi zao na kuisherehekea siku ambayo amezaliwa mtoto ambaye ulimzaa wewe, tena pengine huenda ni katika mazingira ambayo sio mazuri?
Najisikia amani sana na furaha kubwa sana kuwa na nafasi kama hii ya kuweza kutoa maneno machache juu ya siku ya leo, kwamba ni siku ambayo kama saa hizi niko naandaliwa kwenda katika chumba cha kujifungua.
Amina. Labda ni kitu gani ambacho kwa haraka haraka unakikumbuka kizuri au kibaya kipindi ulipokuwa ukijifungua?
Kipindi nakwenda kujifungua, mimi nilikuwa mzima kabisa, sikuona hata uchungu. Ila kwa taarifa ya kwamba nakwenda kujifungua kwa operation, nilikuwa na wasiwasi, sijui nitatokamo. Nilikuwa na mashaka kwa sababu mimba walipoipima waliona kuna vichwa viwili, mwili mmoja, pigo la mtu mmoja. Kwa hiyo hicho ndicho kilichokuwa kinifanyia utata, sijui nazaa kitu cha aina gani.
Labda katika vipimo hivyo walikuwa wakipima, walikuwa wanasema ni vichwa viwili kwenye kiwiliwili kimoja, lakini mapigo ya mwanadamu yakiwa ni ya mtu mmoja. Labda wewe kipindi ulipopewa hizo taarifa kwamba una ujauzito wa aina hiyo ulijisikiaje?
Mimi kwa kweli namshangaa Mungu kwa sababu mwili wangu ulikuwa mzima kabisa, hauna doa lolote, lakini ukifika kwa waganga, kwa manesi, wanashangaa, kija huyu anashangaa, kija huyu anashangaa, mpaka nawauliza kuna nini, hawasemi. Mwishowe wakawa wakanipasulia tu kwamba una mtoto ambaye hutaweza kumzaa kwa wewe tu mpaka utapatia operation. Sasa nikawa na mawazo, sijui nitazaa kitu gani, sijui nitazaa, lakini sikuumia ndani ya roho yangu.
Labda sasa kipindi unajua kabisa sasa ndio nakwenda kujifungua na licha ya operation kuwa mbele yako, labda ulikuwa unatumaini nini pale ambapo utakapomuona mtoto mwenye vichwa viwili lakini kiwiliwili ni kimoja, kama jinsi madaktari ambavyo walikuwa wanakuambia? Yani ni kitu gani ambacho ulikuwa katika ufahamu wako, kwa Kiingereza tunasema kuimagine, ulikuwa una imagine nini katika kichwa chako kwamba nikizaa anatoka mtoto mwenye vichwa viwili atakuwa namna gani? Ni vitu gani ambavyo ulikuwa unavijenga katika ufahamu wako?
Kwa kweli mimi namshangaa tu Mungu, sikuwa na wazo lolote la kukipima, la kukipanga hicho kitu. Maana nilikuwa nikijiona mimi niko mzima, mtoto naye anacheza kama kawaida, yaani ni kama mtu mmoja tu, lakini unapopima wanaona hivyo. Mimi nashangaa tu,
Kwa hiyo wewe yani haukuwa na wasiwasi yoyote ya kuwaza kwamba sasa akitoka mtoto mwenye vichwa viwili sijui ndio itakuwaje, sijui watu wanaonizunguka watanionaje?
yaani
Hayakuwepo.
hata wazo kabisa hamna, hamna kabisa. Lakini wao nawaona wanashangaa, lakini mimi najiona niko normal tu.
Okay. Labda sasa baada ya kufika hospitali, kama tunavyojua sisi ambao tupo katika ufalme huu kwamba ulijifungua katika hospitali ya Kolandoto, labda sasa kipindi unafikishwa pale hospitali harakati zilikuwaje? Palikuwa kuna dalili yoyote ya utukufu ambayo ilikuwa inaashiria pengine mfalme anazaliwa? Yani kitu gani ambacho labda pengine ulikiona pale hospitali kipindi unajifungua kabla haujawekewa labda nusu kaputi, kwa sababu kipindi hicho inawezekana mtu akijifungua kwa operation alikuwa anawekewa nusu kaputi. Labda dalili zipi ambazo uliziona ambazo unakuja kuzihusanisha na uhalisia ambao uliopo leo, hususan siku hizi ambazo tunakuwa tunaadhimisha kuzaliwa kwa mfalme?
Unajua ni kwa sababu kipindi kile tulikuwa tujui hii imani ambayo imefunua mafunuo.
Ndio.
Lakini pamoja na yale niliona wale madaktari walikuwa wana hofu sana, walikuwa wanatetemeka. Na hata ilikuwa niwekewe ile nani ganzi ya kiunoni. Lakini yule aliyekuwa anachoma ile ganzi alikuwa anatetemeka hivi. Sasa sikujua ni kwa nini alikuwa na hofu kubwa, na wale waliotaka kunifanyia operation na wenyewe walikuwa na hofu. Mpaka wao wakawa wakapeana mwenye zamu ya kuoperate akawa akakataa na mwingine akakataa mpaka akajitolea mzungu mmoja. Lakini mimi najiona niko nomo tu, akaniwekea nusu kabudi.
Okay. Kwa hiyo ina maana hiyo ni dalili ambayo sasa kumbe pengine hakuwa anazaliwa mtu mkubwa wao bila kujua, hata na wewe bila kujua, ndio maana wakawa na hofu, wakawa wanatetemeka.
Naamini kabisa ni dalili hiyo, kwa sababu walikuwa na hofu, wanatetemeka. Mimi nikiwaangalia hivi nashangaa, mbona wana hofu? Nikiangalia huko mbona wana hofu? Yaani wote wamesinyaa kabisa, wana hofu ya kutosha.
Labda ni picha gani ambayo unaipata katika ufahamu wako unapokumbuka kwamba mtoto ambaye pengine alikuwa akikosea unamchapa angali mdogo, leo amekuwa mfalme, ukimwona unasujudu na leo tunaazimisha kuzaliwa kwake? Ni picha gani ambayo huwa inajitengeneza katika ufahamu wako? Kwa kipindi hiki, yani ukikumbuka kwamba jinsi alivyokuwa huko angali mdogo, unamtuma nenda huku, nenda huku, nenda huku, lakini huyo leo ndio ambaye amekuwa kimbilio la wanadamu.
Kwa kipindi hiki naendelea kumshukuru Mungu na kutubu, kwa sababu niliyoyafanya juu ya mimba hiyo yalikuwa ni majanga, maana sikutaka nimzae, nilitaka nitoe hiyo mimba. Na tena sio kwamba nilitaka, nilifanya process zote za kuitoa mimba. Kwa hiyo mpaka sasa ninavyoona nina furaha kubwa, halafu na kujishangaa mimi kama mimi kuzaa kitu kikubwa cha kusujudiwa kama hivi. Ninaona tu nishuke, nishuke, nishuke kwa sababu yeye ndio mtetezi wangu wa mikono.
Labda japo kwa ufupi utujuze kidogo ni sababu zipi ambazo zilikuwa zinataka kupelekea wewe kuweza kuitoa mimba hiyo.
Hiyo mimba nilitaka kuitoa kwa sababu tulikuwa hatuelewani na baba yake.
Okay.
Alikuwa na nyakati nyingi ananikataa, mara kwa mara ananikataa, pigana. Kwa hiyo sikuwa na amani naye, nikaona nikizaa na mtoto ndio yatakuwa majanga.
Labda ni kipi ambacho kilifanya sasa baada ya kujaribu kama ulivyosema ulifanya hadi process zote, ni kipi ambacho kilisababisha isiwezekane kutoa na kwa nini zoezi hilo baadaye ukaamua kuliahirisha kwa kubali tu uzae?
Maana nilijaribu mpaka mara tatu. Sasa mara tatu yote ikashindikana. Mimi rohoni, watu wengine wapo wale ambao ni marafiki zangu niliowashirikisha wakasema acha. Kuna mama mmoja wa Nyakyusa alisema acha, unakwenda kuzaa mtoto wa kike, akanipa na jina Rebeka, bado nina mimba. Sasa akanitia moyo yule mama, akaniambia acha kabisa, utakufa. Mpaka mara tatu bado tu naendelea, utakufa. Ndio nikaacha sasa kwa ushauri wa mama yule.
Okay. Na hatimaye kweli unabii ukawa umetimia, ukazaa mtoto wa kike na jina ulimuita hivyo hivyo pia baadaye.
Jina liliingia bado yuko tumboni.
Ndio.
Nilimuita, ana majina mengi huyu, kuna Rebeka, kuna Diana, kuna Kadogo, kuna Kashinje, ndio majina yake.
Okay. Labda kwa kumalizia tu, kwa sababu siku ya leo tunazungumzia tu siku hii ya kusherehekea ambao tunafurahia, una ujumbe gani wa kuambia wamama au wasichana ambao wanatarajia kujifungua, pengine wana ujauzito na wanapitia mazingira magumu kama ambayo uliyapitia wewe, pengine waliowapatia ujauzito wamekataa au wanaume wameoa kwingine, ndoa nyumbani amani hakuna, na wao pengine wanajifikiria kupanga maamuzi au wamekwisha kuanza kuchukua hatua za kutaka kuzitoa mimba hizo, una lipi la kuambia?
Mimi nina ushauri mkubwa mzito kwao vijana ambao wanapewa ujauzito wa mbalimbali. Nina ushauri wa kwamba wao wasijaribu kutoa mimba, maana kilichotengenezwa na Mungu ndani ya tumbo huwezi ukakijua. Kama hivi mimi leo kinanilea, kimenilea mpaka kinanipeleka katika ufalme.
Ndio.
Kwa hiyo nawashauri kabisa, huo mpango wa kutoa mimba ni dhambi kubwa mbele za Mungu, waache.
Amina. Labda pia dunia itarajie nini? Labda itarajie nini kupitia happy birthday hii ambayo tunasherehekea kuzaliwa kwa mfalme? Nini pengine ambacho kinaweza kikaanza kutendeka Baada ya sisi kumaliza kusherekea, pengine Mungu ni vitu gani ambavyo anaweza akaanza kuvifanya, kwa sababu huu ni utangulizi tu. Sasa hivi tunaadhimisha tukiwa sisi huku nchini Tanzania, lakini baadaye naamini itasherekewa dunia nzima. Pengine dunia itarajie nini kupitia hii happy birthday ya Mfalme Zumaridi, hususan wale ambao tunaamini katika yeye?
Dunia itarajie ukombozi, kukombolewa. Maana baada ya kuzaliwa yeye amefanyika kuwa mkombozi wa dunia nzima. Dunia itarajie kumwamini na kuiadhimisha siku kama hii ya leo, dunia nzima.
Nikushukuru sana kwa kuitazama ZumaridiNews TV. Ushindi Metusela kwa siku ya leo, mimi na yeye tumeishia mahala hapo ambapo tumezungumzia mawili matatu, nini anachojisikia, nini anachokitarajia kupitia siku hii ya kuzaliwa kwa Mfalme Zumaridi, mamlaka Bwana Mungu chini ya jua. Lakini pia nikukumbushe ujumbe ambao amekupa wewe ambaye pengine ndoa yako ina shida au aliyekupa mimba amekutelekeza na umekwisha kuanza au unakusudia kuitoa mimba hiyo, amekusihi usitoe kwa sababu huwezi kujua atazaliwa nani, pengine ni nabii atakayekuja kutumika chini ya mkono wa Mfalme Zumaridi, mamlaka Bwana Mungu chini ya jua. Mimi ni Yohana Gervasi, nikutakia utazamaji mwema wa matukio mbalimbali ambayo yanajiri kupitia ZumaridiNews TV. Bye bye.
Mungu wewe.